Ugonjwa unaolitafuna taifa la Kenya sio kwamba hauwezi kuingia Tanzania. Unaweza kuingia Tanzania tena kiwepesi sana, lakini tukichukua tahadhari tunaweza tukauepuka huu ugonjwa. Mtu atajiuliza ni ugonjwa gani unaotafuna wa Kenya? Ugonjwa mkuu unaotafuna watu wa Kenya ni vijana kutokuwa na ajira. Vijana wamekwenda shule, ajira hakuna, viwanda hakuna, kwa hiyo wamelundikana tu mjini. Kwa hiyo kinachokuja kwenye kichwa chao, serikali ni mbaya. Kazi yao ni kuikosoa serikali tu. Sasa kabla sijaongea sana, naomba umsikilize huyu jamaa anaitwa Morara Kebaso. Huyu jamaa ni mwanasiasa, japokuwa anasema ameacha siasa, lakini ni mwanasiasa, ni mjanja mjanja fulani hivi. Huyu ni kundi moja na kina Boniface na kina Martha Karua. Kwa hiyo ni kama wanaharakati fulani. Ni kijana mdogo, amezaliwa 96. Kwa hiyo ameshajipata kwa ujanja ujanja wake, ameshayapata maisha. Akiwa anazungumzia bomu linalowatafuna wa Kenya la vijana kwenda shule, hawana kazi, wamelundikana mjini, kwa hiyo kazi yao ni kuandamana tu. Naomba msikilize kidogo alafu nitaongea.
Every single thing that is happening, I had said it. I had told them, they refused to listen. There are over 7 million youths who are intelligent, educated, and without jobs. Where do you expect them to go? Mna expect waende wapi? 7 million without jobs. Hata wakiamua kuandamana wataandamana every single day. Lakini nyinyi badala ya kuindustrialize nchi, kukuwe na job opportunities, you go to church to show off that you can give sadaka ya 20 million. How is that important? Unaenda kupeana sadaka ya 20 million na watu wako njaa. People are unable to move out of their parents' houses. Watu wameshindwa kuhama. People are unable to start families. Vijana wako tu wanacheza pool, wanafanya gambling, hawana job. And you expect them not to demonstrate or protest every day. Ati oh, hawa wanachoma nchi. Hamjaona mambo bado. Hii protest hii ni, this is just a start. As long as those 7 million youths remain unemployed, and as long as the government refuses to do anything about it, hey, my friend, you are here to see things. You will see things. You will see bad things. And it will affect everybody, including the political class. Let me tell you this. The fact that you don't want to involve yourself in politics, you as a Kenyan, does not mean politics will not affect your life. Hata kama hutaki kujihusisha na siasa, lazima siasa ikuathiri maisha yako. Sasa for example leo ni watu wangapi hawajaenda kazi Nairobi? Wewe si mwanasiasa, wewe si mwandamanaji, lakini si imekuathiri kimaisha. We must all stand up and demand for better. We must demand for these people to also have opportunities. Otherwise, ile kidogo yenye uko nayo lazima watakujia. And we said this and they refused to listen. Bas, let them eat the consequences of their decisions.
Sasa huyu bwana kama alivyoeleza kwamba vijana wako zaidi ya sijui milioni 7 hawana ajira na mambo kibao. Kwanza kiumri huyu bwana ni mdogo, kwa elimu yake ameipata kipindi ambacho Kenya iko juu, yani inaitawala East Africa. Kwa kazaliwa 96. Ukipiga mahesabu 96 bado Kenya ndio inaitawala Afrika Mashariki. Kwa maviwanda mengi ya Kenya yanafanya kazi, yani Kenya ndio Marekani ya Afrika Mashariki, niseme hivyo. Sasa world order imepotea, Wakenya hawana maisha, yani Kenya ni kama tajiri aliyefilisika, tutumie hilo neno. Alafu wao elimu yao ambayo walikuwa nayo tangia zamani hizo ni elimu ya kumwandaa kijana kuwa boss na sio elimu ya kumfanya kijana kuumiza kichwa katika kutafuta fursa. Yaani kuna watu wanakaa wanakuambia Kenya elimu yao iko juu, Kenya wajanja sana. Hivi nyie, mimi Kenya ni majirani zangu na nawaelewa kuliko hata wanavyojielewa wenyewe. Mfumo wa Kenya wa elimu hauna tofauti na mfumo wa elimu wa Marekani, kumwandaa kijana kuwa boss. Haumwandai kijana kuijua dunia na kujua changamoto za dunia. Hapana, unamwandaa kijana kwamba yeye atakuwa boss katika kampuni ambalo sijui hilo kampuni ni la wapi. Huo ndio mfumo wa elimu wa hayo mataifa ambayo yalikuwa yanaitawala dunia, akina Marekani, akina Uingereza, akina Kenya, wote hao. Sasa wakati wa Kenya wana mfumo wa elimu wa kumwandaa kijana kuwa boss pamoja na kina Marekani na kina Uingereza, wenzao wana mfumo wa elimu wa kumwandaa kijana kuzijua fursa za ulimwengu na kuzikamata hizo fursa za ulimwengu. Sijui mnanielewa ninachokizungumza?
Ili tuepuke bomu la Kenya kuingia Tanzania, nimekuwa nikitoa mfano. Elimu yetu ni ya kurekebisha. Tupeane elimu kulingana na mazingira. Moja ya kitu ambacho nasema tukishughulikie haraka iwezekanavyo, hizi shule ambazo ziko maeneo ya shamba, kuwepo na mtaala wa wazi kabisa, vijana wajifunze kilimo. Mimi huwa nasema wazi, ningefundishwa kilimo kuanzia darasa la 5 mpaka form 4, nisingekuja mjini mimi. Maana unamaliza form 4, una elimu ya kilimo ambayo ni nzuri kabisa. Unakuja mjini kufanya nini? Mimi nimekuja mjini, nimekutana na vijana wana changamoto ya ajabu kabisa. Na huwa nawaambiaga vijana wenzangu, tofauti yangu mimi na wao ni kwamba mimi dunia naiona ni ndogo, wao dunia wanaiona ni kubwa. Kijana anakuja mjini, anakaa mjini zaidi ya miaka 10 akiyatafuta maisha, na unavyokuja mjini kutafuta maisha, hutakaa uyapate maisha mpaka unazeeka, kwa sababu hujui unachokitafuta. Hakunaga kitu kinachoitwa kutafuta maisha. Hicho kitu nimekuwa nikihubiri kwa marafiki zangu. Life is a target. Stick to your target. Sasa huwezi kuiona target kama huna elimu. Ndugu zangu, dunia ya sasa ni ya kishetani sana. Ninaposema target, ulishamuona mtu anayelenga shabaha anavyotulia. Yaani unavyolenga shabaha unatulia, wala you don't shake. Yaani mwili wako usitetemeke ili kuipata ile shabaha. Shabaha si ndio target? Kwa hiyo unavyotoka shamba kuja mjini kuyatafuta maisha, uwe na uhakika unazeeka ukiyatafuta maisha. Nimekuwa nikihubiri haya maneno kwa marafiki zangu naoishi nao, tunaishi kijiweni, tunapiga story, nikamwambia ndugu zanguni, hakunaga kitu kinachoitwa kutafuta maisha katika dunia ya sasa. Dunia ya sasa iko uchi wa mnyama. Mtu anatoka sehemu fulani anakwenda sehemu fulani akiwa na kitu kabisa amekinuia. Sasa elimu tulionayo sisi, mfumo wetu wa elimu, najua uliharibiwa wapi. Tulikuwa na mfumo mzuri sana wa elimu. Acha nimtaje Kikwete wazi, msinielewe vibaya. Mfumo wetu wa elimu ulikuja kuvurugwa wakati Kikwete yuko madarakani. Kuna vurugu nyingi sana zilifanyika. Sasa watawala wa dunia yetu, ili wakutawale vizuri, ni lazima waharibu mfumo wako wa elimu ili watengeneze kizazi tegemezi. Ushauri kwa taifa langu Tanzania, tuache hizi elimu za Hollywood kumwandaa mtu kuwa sijui mwanasheria, sijui activist. Unaweza ukala activist wewe, utakula hiyo sheria. Tuandae watu kujua fursa na kuzikamata fursa. Somo la kilimo lirudi shuleni kuanzia darasa sijui la 4 ilikuwa sijui ni la 5 pale mpaka form 4. Somo la kilimo linakuwa ni compulsory subject, linakuwa ni somo la lazima. Kilimo hakitakiwi kuwa ni option subject kama ilivyo hisabati ni somo la lazima. Kilimo lazima kiwe somo la lazima. Ninajua makapitalisti ambao wanauza chakula Tanzania hawawezi kufurahia kama serikali inasisitiza watu kujifunza kilimo, kwa sababu ndani ya miaka 10 ukishasimamia watu kujifunza somo la kilimo, uwe na uhakika kuna biashara za watu utaziua. Mimi naelewa dunia inavyoendeshwa nikiwa nawaambia. Mimi najua fursa zinavyotengenezwa. Ukitaka kutengeneza fursa, tengeneza kizazi tegemezi. Mfumo wetu wa elimu umechezewa sana. Mfumo wa Nyerere ulikuwa ni very bright. Mimi elimu nilionayo ni ya Nyerere. Sina elimu ya Kikwete. Yaani naukumbuka kabisa mfumo wa elimu wa Nyerere ambao ndio ulini manufacture mimi akili yangu. Japokuwa on the way nilifundishwa kumchukia Nyerere, lakini truly speaking Nyerere aliiona dunia inakoelekea. Kumbuka utulivu tulivyonao ni msingi wa Nyerere. Najua kuna watu watanitukana, lakini ndugu yangu, siku zote huwa tunaisifia nyumba kwenye finishing. Hakuna mtu anayesifia nyumba msingi imara uliochimbiwa chini ya ardhi ambao unaifanya ile nyumba iwe imara. Mtu akiingia kwenye nyumba anakwambia finish iko fresh, lakini hawazi nyumba imejengwa imebebwa na kitu gani. Tanzania yetu imebebwa na Nyerere. Mimi lazima nimtaje huyo mzee, japokuwa nilifundishwa kumchukia. Mimi nimekulia kaskazini. Tunahitaji turekebishe mfumo wetu wa elimu ili tuepukane na magonjwa kama yanayowatafuna wa Kenya. Bomu la Kenya linaweza ugonjwa wa Kenya unaweza ukaingia Tanzania quick fast. Ili kuepuka ugonjwa wa Kenya, tutengeneze mfumo wa elimu wa kumwandaa kijana kuzijua fursa na kuzichangamkia fursa, sio kijana kuwaza serikali itamsaidia. Moja ya kitu nachotaka serikali ikiangalie, ikirudia kukiangalia ni somo la kilimo. Agriculture should be a compulsory subject kuanzia darasa la 4 mpaka form 4. La sivyo tutakuja kuwa manabii kama huyo Morara Kebaso. Serikali yangu, muelimike, msio wasomi.